Je, unajua namna ya kukabiliana na hali inayokufanya uweze kukosa furaha leo kwa sababu unaiwaza kesho? Wazungu wanaita destination anxiety. Karibu ujifunze na Teacher Gonza. Watu wengi wamekumbwa na hili tatizo la kukosa furaha yao leo kwa sababu wanawaza kesho itakuwaje, au nitatimiza furaha yangu nikiwa nimekamilisha jambo fulani. Furaha yangu itatimia pale ambako nitakuwa nimepata nyumba, nitakuwa nimepata gari, au nitakuwa na familia nzuri ambayo inanipa furaha na kunipa amani. Mambo haya yamewafanya watu kushindwa kuishi leo yao, kuishi chini ya stress, unaishi chini ya wasiwasi wa kutokujua kesho yako itakuwaje. Kwa maana hatuwezi kuondoa mtu kuwaza kesho, hatuwezi kuondoa mtu kufikiria namna gani atatimiza malengo yake ili awe na furaha, lakini tunaweza kutafuta namna nzuri ya kuishi leo, huku pia tukiwa tunaiwaza namna gani nzuri ya kuweza kuishi kesho yetu. Mambo haya yanasababishwa na vitu mbalimbali, ikiwemo mtu kuto kujikubali mwenyewe, kutokubali hali yake halisi aliyokuwa nayo sasa hivi, akiamini kwamba kuna hali nzuri ambayo itakuja kesho kumsaidia kuweza kuwa na furaha. Jambo jingine ambalo linapelekea mtu kuwa na mawazo haya au kuwa na hali hii ni kupenda kujilinganisha na watu wengine, kwamba kuna watu wamefanikiwa, basi na mimi nifanikiwe kama wao ndio niweze kuwa na furaha. Hapa nitakupa mambo makubwa ambayo yanakwenda kubadilisha kabisa akili yako ili uweze kuendana na hii hali ya kutokuwa na wasiwasi juu ya kesho yako. Jambo la kwanza, focus on the present moment. Wakati huo ambao uliokuwa nao sasa, ni mambo gani unaweza kuyafanya ukawa na furaha, uweze kuishi kulingana na hali uliyokuwa nayo pasipo waza sana kuhusu kesho. Inawezekana ikawa fedha hazitoshi, lakini unaweza kupata milo miwili. Basi katika hali hii hii jitahidi kutengeneza mazingira ambayo ya kukubaliana na hali hii ili uweze kuendelea kuwa na amani pasipokuwa na wasiwasi juu ya kesho. Lakini jambo la pili ni kujikubali, kubali hali yako ya sasa, kwa maana hamna uhakika kwamba ukitimiza jambo unalotaka basi utakuwa na furaha. Unahitaji kukubali kwamba sasa hivi napitia hali hii, sasa hivi nina hali fulani ya uchumi ambao haitoshi kunipeleka mazingira ya starehe ambayo nayataka. Jambo la tatu, tafuta vitu ambavyo vinakufanya uwe na furaha, au fanya vitu ambavyo unaamini kabisa hivi vinakufanya uwe na furaha. Kwa mfano, unapenda kwenda kwenye mziki, basi tafuta wakati ambao unaweza kwenda kwenye mziki. At least uwe na muda ambao unafurahia maisha yako. Mwingine anapenda kufanya mazoezi, mwingine anapenda kucheza mpira, mwingine anapenda kuangalia mpira, mwingine labda anapenda kwenda kupata mahubiri au furaha yake yeye ni kaa sehemu za ibada. Basi jaribu kufanya mambo hayo kwa wakati huu pasipo kuwaza kesho. Wewe fanya kile ambacho kinawezekana kufanyika leo hii. Jambo la nne ni kama mambo yote matatu haya kwako yameshindwa kufanya kazi, maana yake ujue umeshavuka viwango vya kawaida vya kudili na huu wasiwasi uliokuwa nao juu ya kesho. Hapo unashauriwa kuwaona wataalamu. Tafuta wanasaikolojia uweze kuzungumza nao, uwaelezee kwamba unapitia hali kama hii, hakuna unachokifanya ukaridhika nacho, hakuna unachokifanya ikakupa amani. Nikuhakikishie, haimaanishi kwamba ukitimiza hayo unayoyawaza utakuwa na furaha, kwa maana kila moment au kila wakati unakuja na mambo yake. Kwa hiyo unaweza ukatimiza unayoyawaza, lakini kwa sababu huna moyo wa kuridhika ndani, huna moyo wa kufurahia hicho ulichokuwa nacho, utaendelea kuhitaji kutaka zaidi na zaidi. Inawezekana maisha yako yote yasiwe na furaha. Mimi ni Teacher Gonza na hii ni LENZI.